Simu za watu wa nje, si ndio?
Deals nilikuwa napigiwa before hata Harmonize, na Harmonize yeye mwenyewe kaanza kuliongelea swala la surgery, surgery, surgery kabla hata ya mimi na yeye kumeet. Yeah.
Kwa hiyo baada ya kukudefend Instagram, kwenye mitandao tuseme, ndio urafiki wenu ulipoanza.
Yes.
Wow, that's nice. That's nice. Kwa msanii yeyote wa nje ambaye unahisi labda akikuapproach vizuri ukapenda labda kukaa kwenye video yake, anaweza kawa nani?
Wapo wengi, lakini sio kitu ambacho nakinanili sana, nakipenda sana au kinakuwa kama like ni nini mapenzi na kitu yani sina nanili kwa sababu nimekuwa nikiapproachiwa na marafiki zangu kabisa.
Nakipenda.
Sio ushikaji wako na Harmonize bado upo?
Yes, upo.
Okay, na ikitokea
Harmonize ni rafiki yangu na ni mtu mzuri sana.
Okay, sawa. Ikitokea labda leo Diamond Platnumz anakuhitaji kwenye video yako, you ready kufanya naye kazi?
No.
Kwa sababu gani?
No.
Ah, kwa nini yawe Harmonize na isiwe Diamond?
Kwa nini haijawa Shatta Wale na ikawa Harmonize?
Ah, no, tunazungumzia of course Diamond ni msanii mkubwa Tanzania.
Ah, sasa usinipambanishe.
Sio tunakupambanisha hapa, tunauliza.
Ah, usifanye hivyo.
Hapana,
Hata French Montana ni rafiki yangu, lakini kwa nini hajawa yeye? Yes.
Kwa hiyo Diamond haiwezekani.
Haiwezekani, yeah.
Okay. Basi asante sana.
Hivi unaweza kumsaidia Harmonize apate collab na French Montana? Kutokana na urafiki wako na French na
Wasanii wenyewe wanaongea, lakini mimi ni rafiki. Sidhani kama Harmonize yeye mwenyewe ametaka. Ametaka, alikwambia?
Ah, ana collab za nje of course.
In case ikitokea.
Hawezi kukataa.
Akiniambia, akinituma, nitafanya kazi.
Kwa sawa nikisema sasa hivi tukutambue kama video vixen baada ya kufanya video ya Harmonize?
Hapana, hapana.
Kwa nini?
Ama tukutambue kwa jina gani sasa? Ni socialite ya
Ni socialite.
Kwa video ya Harmonize ulifanya tu kwa urafiki wenu, sio?
Nilifanya tu kwa urafiki. Yeah, na approachiwa sana na wasanii wakubwa nje.
Okay.
Lakini sijakubali kufanya. Nilifanya kwa Harmonize kwa sababu ya urafiki wetu, na alisimama na mimi kipindi ambacho watu walijaribu kuniataki sana, na nikaona ni mtu ambaye ana upendo.
Okay.
So nilifanya kwa mapenzi tu.
Kwa hiyo Harmonize.